Unafikia wakati upi unasema kwamba huu ni wakati wa kufutilia mbali chama hiki, unawaambia kwamba kwa kimombo labda na deregister hiki chama mimi nakitoa na hakitaendelea kuwepo kwenye vyama ambavyo vimesajiliwa katika taifa hili, vyama vya kisiasa?
Nikubali kwanza nianze kitambo tukuje kuregister, kuitoa kwa register.
Yes.
Tuseme kwa inaingiaje kwa utaratibu wa kusajiliwa.
Yes.
Ya kwanza, ukitaka kusajili chama lazima mkuwe watu watatu au zaidi.
Okay.
Hao watu watatu baada ya kutafuta jina mnaleta majadiliano yenu, yani minutes za kuonyesha kwamba mliketi chini mkakubaliana kwamba mtasajili chama, na mnaleta hizo minutes kwa msajili, na pia mnaleta ile jina ambayo mlitafuta, na pia mtatafuta symbol. Kabla mlete hiyo jina, mlete minutes, lazima pia mkuwe mmetafuta symbol na mmeitafuta kwa register yetu kuona kwamba sio symbol ambayo inafanana na party ingine, na pia mnatafuta slogan sasa na colors za party yenu. Hizo vitu nne kitambo mlete minutes ya kusema mmekubaliana kusajili chama, lazima kukuwe na symbol, kukuwe na colors, marangi ya party yenu, na kukuwe na slogan, msemo wenu, mkiongea mtasema aje. Sasa mkileta hizo zote sasa na mnaleta na minutes, tunawapatia forms ambazo mtajaza za kuanza kusajili chama. Na mkijaza hizo form lazima mlete za kuonyesha nyinyi ni watu wa Kenya wakamilifu, hamuna hatia. Mnaleta barua ya DCI ya kuonyesha nyinyi hamuna kesi kotini, hamuna mambo ambayo mmefanya ambayo ni kinyume ya sheria ya Kenya. Mnaenda EACC, mnajaza fomu yao, mnaleta na mnafanya self declaration kwamba nyinyi ni Wakenya wasafi ambao wameishi wakifuatilia sheria. Kutoka hapo tunawaitisha katiba. Mnaleta katiba na nomination rules, zile mikakati mtatumia kukiwa na nomination na uchaguzi ndani ya chama. Sasa mkileta hizo zote, tutaendelea kuziangalia mpaka tukubaliane zimetosha. Na pia mlete ideology. Mtuambie hii ndio ideology yetu, sisi tunafikiria hivi, ili msilete vile tunafanya hivyo na sheria inafanya hivyo, mtu atilete mambo ambayo iko kinyume na sheria na iko kinyume na katiba ya Kenya. Lazima tuone ideology yenu ni gani, kwa sababu mkileta ideology ambayo haisikizani na katiba ya Kenya, tutawaambia hii hatutakubali nyinyi muendelee nayo. Sasa mkimaliza hapo, tukiangalia mambo yote iko sawa, ndio tunawapatia kitu tunaita provisional registration, usajili wa muda. Na hiyo usajili wa muda unaenda mpaka miezi 6. Kwa hiyo katika hiyo miezi 6 mnatakiwa kwenda mtafute wanachama, na lazima mlete wanachama 1,000 katika kaunti 24, more than half of all the counties. Hiyo inakuja 24, kaunti 24. Sasa mnasajili 1,000 katika kila hiyo kaunti, na hiyo 1,000 ndio tulisema lazima tuone wamama hapo ndani, lazima tuone vijana hapo ndani, lazima tuone wazee hapo ndani, lazima tuone walemavu, lazima tuone marginalized community, lazima tuone kila mtu ambaye ako kwa demography yetu ya Kenya. Na vile Wakenya wako lazima tuwaone katika hiyo chama. Kutoka hapo, tukiona mmefanya hiyo mikakati yote, ndio mnaleta makaratasi yenu kuuliza full registration. Na tukiona mikakati mmeweka vizuri, tunaambia mfungue maofisi yenu, tunakuja tunaenda kuangalia katika kule mko, katika hizo kaunti 24 mmesema ndipo mko, tuone maofisi yenu. After that sasa tunawapatia a full registration. Hiyo maneno yote inachukua karibu mwaka mzima.
Okay. Naam.
Kata kitambo tufanye hiyo mambo yote. Na huyo ni mtu ambaye amemove kwa speed sana. Tukiwaambia hafanya hivi unafanya, unarudisha, unafanya vile tunakueleza. Sasa sheria inakupatia karibu mwaka mzima kufanya vile hiyo mambo yote.
Kufanya vile. Naam.
Ya, sasa tukikusajili lazima ukae ukifuatilia mikakati ambayo tulikuambia utafuata kutoka mwanzo. Hiyo ndio tunaita regulation sasa. We regulate how you operate. Ukioperate ukiona unaenda nje ya sheria, tunakwambia rudi. Tukiona umeenda nje ya sheria, tunakwambia rudi. Tuna shida tukikwambia rudi pale unaenda nje ya sheria.
Lakini kuna wakati unafika, tuone tumekwambia mara 20, husikii. Yeah. Tunakwambia fanya hivi, hufanyi. For example, umeenda ukanyanyasa watu ukitumia chama, umenyanyasa watu, umechukua pesa ya watu kihalali, ambao sio halali, umefanya makosa ya chama, hujazuia supporters wako kwenda kupiga wengine na kufanya mambo ambayo haitakiwi. Na wengine pia wanakataa, tukiwaambia weka records na maofisi hauna, kila saa tumekuambia hiyo maneno hujasikia. Sasa tunakupatia kitu inaitwa notice of deregistration. Kwanza tunakupea notice of suspension, tunakususpend kwa miezi 3, kwa miezi 6, kulingana na vile tutaona makosa yako iko. Tukikwambia rekebisha hii makosa, tunakwambia rekebisha hii. Ukikataa kurekebisha, sasa tunakupatia sasa notice of deregistration. Sasa tunaenda all the way, tunakuregister mpaka sasa tunakutoa kwa register ya chama. Na tumefanya hivyo mara kadhaa. Lakini pia sheria inakubali huyu mtu ambaye amekuwa deregistered aende kotini, pia apeleke msajili, aseme msajili alifanya hivi, msajili alifanya hivi. Na wengine wanaenda wanarudishwa na koti. Tunaambiwa hapana, wapee muda mwingine waendelee, mwende mkubaliane, wataenda wafanye hivi na hivi na hivi. Ya, kwa hivyo kazi yetu inashindaga hivyo, mara tumeregister, mara tumekurudisha, mara.
Radio Citizen.
Radio